Niko na mwanamke pale, sawa? Na hapa sina hela. Yaani huo ndo kweli sina hela. Kwa hiyo ukitaka kuagiza chochote mwambie hamna, kuna maji tu, sawa? Sawa.
Karibuni nawasikiliza.
Msikilize kwanza mama mtu hapa.
Karibu.
Okay, kuna bia?
Hapana, bia tumeishiwa. Tumebakiwa tuna maji.
Mmebakiwa na nini?
Maji.
Hivi wewe una akili sawa sawa mkichwani kweli? Eh? Tunapotezea namna, tunafunga safari tunakuja hapa tunakuta bia hamna, sasa tutakunywa nini sisi? Sawa, nimepanga leo siku nzima mama mtu anakunywa tu, alewe tu siku nzima. Nafika hapa mnaniambia bia hamna. Una akili sawa sawa? Huone taibu wewe mtoto wa kike unaniambia mimi kuna maji. Sasa kuna maana gani ya kuweka hii ofisi hapa maeneo ya mtaani sasa kama hamna bia? Anywe nini? Washanivuruga hapa. Nyanyuka tuondoke. Acha niende nyumbani nikae, labda nikiamka akili itakuwa vizuri. Huo ni upumbavu mnafanya. Watu wamekaa hapa tunataka bia, unatuambia bia hamna. Unajua unaongea na nani? Babe, mwambie mimi ni nani.
Okay, ni mtu wa Nara.
Nala ndo nini?
Nara ni application ambayo unaweza kutuma hela kutoka nchi uliopo kwenda nchi yoyote ile. Ni rahisi, mtu yoyote anaweza kutumia, hata wewe pia ukihitaji.
Sasa nakupigia hata makofi mimi. Ah, ashanitoa kwenye mood. Hebu tuende tukalale, labda tukiamka nitakuwa nishakuwa na mood nyingine. Oh, na wateja wanamiminika wanataka bia kule. Awe bia eti hamna.
Vipi?
Meneja.
Kwanza kuna nini hapa? Mbona nasikia makelele tokea huko nazozana na wateja?
Samahani. Dada, bia zipo.
Sasa mbona ulikuwa unasema bia hamna? Okay, niletee baketi tatu, chips mayai, mishikaki minne, niwekee kila kitu.
Unasikia kaka? Yaani mtu unamwambia sema hamna bia, anafokewa kidogo, anaongea ukweli, atalipa bili mwenyewe.
Hivi nyie magari yenu mnaendesha wenyewe? Hii ndio faida ya Audi. Audi kuna setup ya gari ijiendeshe yenyewe. Kuna watu watasema ni AI. Audi inajiendesha yenyewe hii, kwa inatembea. Nikiamua nalala. Ndio faida ya Audi. Tafuteni hela nunueni Audi. Usukani si huu hapa eh. Tafuteni hela nunueni Audi inajiendesha yenyewe. Watu wamekaa pembeni hapo. Ngoje uumwe. Ngoje uumwe. Na iruhusu. Hello out. Park left side. Park now, park now, park now. Left side. Park now, park now. Hiyo, hiyo. This is out my brother. Imejipaki yenyewe eh. Imepisha magari. Hivi mpaka leo kuna mtu hana uwezo wa kuingiza 150,000 kwa siku? Yupo huyo mtu nchi? Haikubaliki, haikubaliki. Mpaka leo huna uwezo wa kuingiza 150,000 kwa siku, na wewe umekaa umeridhika tu kabisa nyumbani. That's nonsense. Ni rahisi mpaka siku mimi nakuja nawaambia jamani, kuna wale washikaji wa Winzone. Kila siku mimi nakuja nalia hapa, kuna wale Winzone. Wale washikaji wanakula kila siku, ushanielewa? Kila siku wenyewe wanakula. Kila siku wenyewe mikeka yao ni ya VIP ya asilimia kubwa, wanatoa odi ya 2, hasa odi ya 2, odi ya 3 au odi ya 1.8. Wewe ukiwa na mtaji wako wa 200,000 tu kila siku, unaweka 200,000, unakula labda 350,000, faida yako 150,000, unaweka kapuni. Wenye mahela mengi ndio mtu anaweka milioni, anakula milioni 1 labda 800,000. Wewe usitake matamaa, weka hela ndogo.
Weka 200,000, weka laki, kula 200,000, faida laki. Hivi kuna mtu mpaka leo haingizi 150,000 kwa siku? Winzone application ipo App Store, ipo Play Store, download. Kujisajili pale ni simple. Jiunge kwenye ile pale, unakuwa unachukua mikeka kila siku, ni bure wa kuzimi mikeka. Wewe ukishakuwa na application ukajisajili tu umemaliza. Kama mtu mpaka leo hana uwezo wa kuingiza 150,000 kwa siku. Wewe ukifa ni motoni. Na uendi motoni mjini, unaenda motoni vijijini.
Wewe nichukue muda bora hata nikaangalia Liverpool inavyofungwa fungwa kuliko wewe. Shuka tu mama. Muda kumfundisha mtu gari.
Abu wewe mme wangu.
Ngoja nikwambie, wewe kufundishwa gari itakuwa ngumu kwa sababu gani?
Hey, mume wangu umeanza.
Hujawahi, sasa hujawahi kitu ambacho hujawahi.
Sasa mume wangu si ndio leo sasa nataka unifundishe leo leo, nataka nijue mpaka leo leo, nataka unifundishe taratibu mpaka nijue.
Ah. Wewe ufundishwa gari leo ujue leo.
Baba Chambuso.
Nikwambie
Kwani siwezi kuendesha gari jamani, si ndio unanifundisha na wewe uko hapo baba Chambuso taratibu.
kitu kikuwa cha kwanza kinauma, hata bikra yenyewe inauma, au hujui? Kitu kikuwa cha kwanza kinauma.
Sasa bikra baba Chambuso na gari naona kama ni rahisi ukinifundisha wewe mume wangu jamani, baba Chambuso.
Sasa sikiliza. Mimi nataka ninachokufundisha kichwa chako kikeche haraka. Sio mambo tena umesahau, umesahau ndio nyinyi wanawake ambao mnaunguza maharage nyama mje kuunguza. Ah, breki iko wapi? Kanyaga breki.
Ah, hii hapa.
Hii hand brake. Yaani hii ndo unafanya, hii ndo nisikilize sasa.
Baba Chambuso.
Wewe usitaka nifundishwe na mimi. Ungekuwa una hela zako na kazi unao, wewe una mshahara mzuri kuliko mimi. Lakini hela yako yako, yangu yetu.
Baba Chambuso. Aya, nielekeze mume wangu.
Haya.
Nakusikiliza, ehe.
Ngoja sasa kabla hujawasha gari.
Ehe.
Hii nini? Hii.
Hiyo sioni.
Oni. Yaani wewe mwanamke, yani mimi sijui hata wazazi wako walifanya nini yani. Yaani bora hata wazazi wako bora wangemsomesha chatu, angelala na mtu apate utajiri kuliko kusomesha kapoteza hela zake bure.
Kwani sioni, sioni.
Hii oni na hii nini?
Ah, mimi nilikuwa najua hapa oni.
Unajuaje bila kuuliza?
Nielekeze taratibu.
Unajuaje bila kuuliza? Yaani wanawake wengine bwana hasara tu.
Jamani, mume wangu basi, basi mume wangu njoo, mume wangu usinifanyie hivyo.
Mimi si bora hata ningelala tu. Ah. Wewe uelekei, uelekei.
Ah, taratibu sasa
Nikwambia hapa ukishawasha gari unaileta kwenye nini ili gari iondoke?
kwenye P.
Kwenye P. Hivi una akili kweli? Wewe umesoma hadi darasa la ngapi? Alafu mimi niliambiwa kabisa nisikuoe, nimekuoa basi tu.
Mume wangu baba Chambuso.
Wewe unajua kuzaa tu. Ni mbona vitu vinaelekezeka? P ndo drive.
Sasa si ndio unatakiwa unielekeze baba Chambuso, mume wangu.
Nikuelekeze vipi vitu vinaelekezeka hapa? Mbona kula sijakuelekeza?
Mume wangu unatakiwa unielekeze.
Niambie nani aliwahi kukua akaambiwa mapenzi yanafanywa hivi? Gari kama mapenzi atakuwa ujue humo humo kwenye maisha. Hayo vipi bwana?
Mume wangu wewe nifundishe mume wangu.
Ah.
Hapa mimi ninapojua hapa ukiwasha gari hapa ndio unapo gari ina nani unaweka hapa.
Inaenda vipi? P ni park. Nisikilize. Haya, washa gari. Mama, huku kuna kadi. We fundi unafanya service gari inawashwa huku.
Mume wangu sasa ndio pa kunifundisha baba Chambuso jamani.
Ah!
Sasa baba Sambu nani jamani.
Yaani mimi sasa hivi naanza kuamini sana wanawake wanaovaa mawigi. Hizi tatu kichwa hizi ni wanawake wa Kiswahili. Hebu funga huu.
Ah, nilikuwa najua.
Maana wewe hatukawie sasa hivi kuingia chini ya lori wewe. Sasa unaona mkanda huu. Ah ah. Kwani unataka kujua? Ah, ngoja nikuue kabisa.
Jamani Chambuso utaniua.
Ah. Wewe nisikilize mimi, wewe hujawahi kumiliki gari. Wewe umemiliki nyayo. Unaona? Ah.
Tumbo sasa baba Chambuso.
Tumbo linafanya tulitoe basi tuache tako. Haya. Huu ndio mkanda unafungwa hivi.
Ah.
Hata traffic ikiona njiani huko usalama wako. Ili ukipata impact kubwa unaona usogei.
Baba Chambuso.
Eh. Na hapa kuna airbag. Airbag ukiona hapa huwezi kuiona, ila ukipata ajali linakuwa kama shuka. Linakufunika afu linatoka na chaki. Pwa! Kwa unaweza airbag kwanza ikakuua kwa shock. Haya, washa gari hapo.
Ni hapa.
Eh.
Nipeleke.
Washa kabisa huku kwa kule kwa kule. Eh, tena hapa switch on, washa sasa.
Hapo. Mhm.
Eh.
Mhm.
Haya, zima.
Huku.
Huko huko.
Mhm.
Zima kabisa. Na ukitaka kuwasha wiper kwa mfano sasa hivi kama kuna manyunyu. Ukitaka kuwasha wiper sasa ili usugue kioo.
Hapo.
Mama Chambuso, hii redio, wewe mwanamke gani uelekezeki? Hii redio nani kakwambia hii wiper?
Mimi nilikuwa najua na wewe baba.
Hii redio. Hebu ngoja nikuulize. Wewe kwenye maisha unajua nini ukitoa kuzaa? Nini kingine unajua?
Pika baba Chambuso.
Wewe unataka kupika humu? Hebu shuka.
Hapana.
Unanipotezea tu muda.
Mume wangu jamani, mume wangu, mume wangu jamani, baba Chambuso,
Yaani mimi siwezi kufundisha gari, siwezi. Siwezi. Ngoja nikwambie, siwezi kukufundisha gari. Yaani mwanamke gani unamfundisha gari hajui chochote?
baba Chambuso, mume wangu.
Yaani wewe hapa, yaani chochote mke wangu hujui chochote. Yaani wewe unachojua kwanza picha linaanza.
Sasa si ndo unanifundisha mume wangu?
Mimi hata kukuoa, nikwambie ukweli, hata kukuoa sikutakiwa kukuoa wewe. Mimi nitakuwa ni muoe mdogo wako kwa sababu niliambiwa sasa wewe kilaza. Wewe hujui lolote.
Mume wangu si ndo unanifundisha mume wangu?
Wewe ni slow learner. Yaani unajua slow learner, mtu ambaye anageni taratibu.
Mume wangu ndo
Yaani wewe unageni taratibu taratibu, yaani akili yako haipo hapa kwenye maisha. Ndio maana hata mimi niliambiwa nisikuoe wewe na mimi sitaki kuoa wewe.
mume wangu.
Na ndio maana hata watoto wetu unazaa hivi, nakwambia tuzae kwa wakati, wewe hutaki, unataka miaka huu mwaka huu mwaka huu mwaka huu mwaka huu. Haya. Gari hapa nimekupa kuendesha hujui, nimekuelekeza hujui, unafanya kazi hela unayo, kajifunze driving.
Njoo basi,
Ah, mimi siwezi kuelekeza. Ngoja nichukue muda bora tena nikaangalie Liverpool inavyofungwa fungwa kuliko wewe.
njoo basi.
Shuka tu mama.